Dakika 2 na Fredrick Muitiriri.
Mambo vipi mazee, nimekutana na Fredrick Muitiriri, ni bahati nzuri sana kwa sababu yeye ndo anatuanzishia shows hapa Radio Maisha. Mambo vipi Fredrick?
Niko fiti, nashukuru kabisa.
Uko poa? Juzi kati nimekuona umekuja na mtoto wako mdogo kabisa. Labda tuelezee anaitwa nani?
Mtoto wangu wa kwanza na ndio wa kwanza na yule ambaye yupo sasa naitwa Tumelo.
Eh, Tumelo. Yeye ndo wa kwanza na wa mwisho ama kutakuwa na wengine?
Wa kwanza tu, tukusema tu wa kwanza, tujui baadaye kutakuwa vipi.
Eh, eh, eh. Nafahamu kwamba hapa Radio Maisha ulianza kama mwanahabari, ulikuwa unasoma habari.
Naam.
Nini kilichangia mpaka ukabadilisha ukafanya show ya safari?
Kwanza mimi nimeokoka mimi mwenyewe.
Mhm, mhm,
Kwa hivyo nilikuwa napenda sana kwenda on air. Yangu nilikuwa nataka kuwa na ile time on air, sababu ukiangalia katika habari, habari huna ule muda ambao unaweza wazungumzia wananchi kile ambacho kiko katika roho yako.
mhm, mhm.
Hivyo nikaomba kwamba siku moja nitakuwa hewani kuwaeleza kile ambacho kiko ndani ya roho yangu.
Kweli kweli. Mm.
Mm.
Wazi, kazi nzuri.
Mm-hmm.
Na ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo kila siku?
Mm-hmm.
Maanake tunajua kwamba safari ndio ni show ya kwanza kabisa hapa Radio Maisha na inaanza mida ya kama saa 10, si ndio?
Mm-hmm. Saa 10.
So ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo?
Kitu cha kwanza ni kwamba usingizi.
Mhm.
Hebu angalia mtu ambaye ana mtoto mdogo vilivyo ulisema.
Mhm.
Na kisha unafika nyumbani, naingia habari baada ya kutoka kwa kufanya safari.
Mm.
Kwa hivyo nafika nyumbani kitu saa 10, mtoto mdogo yuko pale, kisha nataka muda nawe.
Mm. Mm.
Kulala ni saa 4 usiku, kuamka saa 9.
Mm.
Changamoto kuu sababu kila siku nalala kama saa 5 hivi.
Aha.
Mm.
Na maoni yako ya mwisho kuhusiana na mgomo wa madaktari ambao unaendelea mpaka sasa hivi, wewe tuseme leo hii ungekuwa CS wa health, ni nini tofauti ungefanya ili kuhakikisha kwamba madaktari wanarudi kazini?
Mm. Mm-hmm. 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 Kitu cha kwanza ni kuweka kiburi chini. Mie nafikiria kwamba kila upande wana kiburi ambacho hakiwasaidii Wakenya. Hivi kwamba Wakenya wanaendelea kuumia, lakini kila moja pande hizi mbili, kila mtu ako na ile misimamo mikali.
Mhm. Mm.
Wote tu ni kuweka misimamo mikali na kuanza kushughulikia Wakenya, sio wao wenyewe, kushughulikia Wakenya, sio wao wenyewe.
Mm. Okay, sawa sawa. Asante sana kwa maoni yako Fredrick.
Nashukuru sana. Thank you very much.